Tatu za kuomba. Purity. Maybe another example is Mary. Mary alikuwa mama wa nani? Mama ya Yesu, and she was a virgin. That qualified her to be the mother of Jesus. Purity. So purity has benefits. You know, at times purity, when you talk of purity, is old school to young people. Purity is old school. Ukiambia watu eti huyu kijana is very pure, wengine wanamuona kama ni mshamba. Huyu ni mshamba, hajajaribu vitu, hajui. Wakati wengine wana share experiences, yeye hana experience because he's pure. Purity is not old school. Purity can position you for a better identity and destiny than otherwise. Allow me to give you 7 top benefits of purity ninapomaliza. 7 top benefits of purity. Nitazizungumza tu kwa haraka. 7 benefits of purity. Ya kwanza, it brings inner peace. When you are pure, a clean heart and a clean mind bring freedom from guilt and shame. It brings inner peace. When you are pure, you have that inner peace, meaning a clean heart and a clean mind bring freedom from guilt and shame. Kuna vitu unafanya and all along you feel you are dirty. Unajiona kwamba wewe ni mchafu sana. Your mind unaona ni chafu. Mpaka wakati mwingine kama uko pamoja na vijana wengine wanataka kukupatia jukumu labda la kufanya mambo fulani ya kiroho, unakataa. Because you are guilty, because you are under shame. So when you are pure, you avoid these things. Number 2, purity brings us closer to God. Purity brings us closer to God. Purity helps you walk in God's presence and receive His guidance. Najua watu ambao wanaitwa Waisraeli wanapotoka Misri wakienda Canaan, there is something Moses said to God. Kama hauendi nasi, hatutaenda kwa hii safari. Na kuna mahali Mungu anawaambia kama mtaenda bila uwepo wangu mtapiwa, na walipiwa kweli. So when we talk of God's presence, kuna mahali Mungu anawaambia I will not go with you because kati yenu kuna watu ambao wako na shingo ngumu. Kati yenu kuna watu ambao wako na dhambi. Talk of the case of Achan. God's presence is never mingled with impure people.
Espika Espika eria nere goonchoka enchera gete iga, teri gosaria.
So when you are pure, when you embrace purity, you attract God's presence.
Onchora gocha iga, emache go face gocha, onye kore sure teri gosaria.
Hiyo peke yake inatosha. When you embrace purity, you attract God's presence.
Teri gocha.
When you embrace purity, you attract God's presence. You can imagine going through life without God's presence. You will really struggle. Kama ndio mathematics utafanya kweli. But it will not make sense. But when you are with God, you will get that favor. Utakuwa na kibali because God's presence opens doors. God's presence brings more things. Number 3, purity brings stronger character. Purity builds stronger character. It builds honesty, it builds self-control, and it builds integrity. Purity forms a stronger character. In Kenya, we have a constitution. And this constitution has given a whole chapter. Kitu kinaitwa integrity. Inakuwa chapter gani ile? Sasa nyinyi si wa Kenya hapa. Chapter 11.
Four.
Chapter 4. It's chapter 6. You can imagine constitution ya Kenya imepatia chapter mzima kitu kinaitwa purity, integrity.
So it is something which can add value to your leadership. Namba ngapi? Number 4. Purity makes our relationships better. Purity makes our relationships better because it encourages respect, because it encourages trust, and because it encourages healthy friendships. It brings better relationships. You can imagine you are a youth leader. Alafu kuna mama fulani anakujua vile huko pure. Alafu umeanza kuambia hao kwamba mtaenda hiking na vijana. Ataruhusu vijana wake wakuje kweli? Kwa sababu wewe ndio kiongozi. Atawaambia kuna kazi nyingine watafanya. So meaning uhusiano wako na huyo mama utakuwa tu umesoroteka. Ana trust kwako. Kuna wazazi hawataacha watoto wadogo kwenu kwa sababu uko hapo. Wazazi hawataacha watoto fulani kwenu kwa sababu fulani na fulani ako area. Hao wengine ambao mko shule, kuna tabia fulani ambayo iko katika vijiji vyetu. Sasa kama hapa unapata wasichana wanaenda mtoni saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 11 mpaka saa 12. Sasa mpaka saa 1. Alafu shule zikifungwa unaambiwa ontiri ako area. Sasa wale ambao walikuwa wanaenda mtoni saa 12, saa 11, saa 1 wanaambiwa we have revised the timetable ya kwenda wapi?
Mtoni.
Mtoni. Hamtakuwa mnaenda saa 12 na saa 11. Curfew ya kwenda mtoni inaisha saa ngapi? Saa 10. Kwa sababu gani? Ontiri yako area. Purity. Purity. Oe mino gaje, mino. Mino, mino boli mino. Unajua kuna rooms, kuna bedroom, kuna hii huyu kiongozi alikuwa anatuambia kwamba bedroom sasa ndio imekuwa store. Wene mabere kirandi siku hizi yako
Bedroom.
bedroom na inafungwa. Lakini wakati haupo hata hawajui ufunguo uko wapi, hawafungi. Sasa wanafungia nani? Ni wewe, kwa sababu ukifikia huko ni pakendranel. Meaning you are not trustable, you are not trustworthy. Purity. Purity. Mahusiano. Eka to na your relationships, it begins from home. Unapotoka kwenu, wazazi wako mbawe trust bara kwa fee. Oire school, kwa sababu atainga tanga na mume nero. Umetumwa, wamesema umetumwa tu 1000 shillings za trip. Lakini mzazi akutrust, anakuambia wewe enda, nimekupatia fare, tangulia shule. Ukifika huko mwalimu atakwambia nimemtumia 1000. Badala ya kupatia 1000 anatumia tena kutuma 1000 pesa ngapi kwa M-Pesa? 13. Anatumia 13 nyingine kusindikiza 1000 kwenda shule. Anatumia cost. Na huko hapo ungeibeba. Trust issues. Wewe ni yule ambaye kama ni kazi, kama ungepatiwa recommendation watakuandikia he works well under supervision. He works. Huyu mtu ni mzuri sana. Huyu ni mzuri, mpatie kazi yoyote atafanya na itaimaliza, lakini umchunge. Awara soke nege chiko. He works well under supervision. Relationships. Number third last. It clears focus. When you are pure, another advantage you get there, it clears focus. So it helps you concentrate on school, goals, and personal growth. It clears focus. Focus. Purity. You can imagine ile time ambao ungetumia kuangalia pornography, utaitumia kufanya mambo mengine. Na ukiyafanya, your mind will be clear. So you will not be craving for the same. Ile time unatumia chats za usiku, zile ambazo ni hot hot, eh?
So during the day, you find your mind is secluded, your mind is clouded, your mind is clogged to an extent you cannot think properly in between here. But when you are pure, my friend, ni kama ile kutu inasafishwa, inatoka. And you find yourself thinking clearly. Second last, purity brings positive influence. Positive influence, meaning it inspires friends and peers to live rightly. Jiulize hili swali. Ase miaka iwe ikire bunorega. Kwana kuigwa omonto gete ogwetogeria. In your hearing iga, kwana kuigwa abantu bagokwana positively about you. Yaani mtu anasema kangasi. Huyo ndio anaitwa si Pivo, ni huyo mwingine. Keila. Kangasi Keila singekuja hii crusade. Unaongea akiwa anasikia. And I mean, had it not been for Kayla, I could not find myself here. Meaning it is Kayla who influenced me to become a disciplined youth. You know, when you hear people affirming about you on something, you grow even more. I did not been for Atima, singejua kuvalia suti. Had it not been for so and so, singejua kufanya Bible study. Had it not been so and so, singeacha kudanganya. Ukisikia mtu akiongea hivyo, you grow even more. So purity brings that positive influence on others. Kana kwamine tikote bango nyo wikaransa tangwa na kuigwa bantu bagokwana buyase asore igoro yao, you have done nothing. You've not done much. You need to be diligent more than you've been. Lastly, purity brings protection from harm. Purity brings protection from harm, meaning it avoids problems from sin, temptation, and bad habits. Hallelujah. Purity. Nani akona swali ama cha kuongeza? Anybody with a contribution? My study imeishia.
Quote ambayo nilisoma, I want to read for you. Mwandishi mmoja aliandika akasema that watch your actions because they will become your habit. Mind your thoughts because they will become your character. And your character determines your destiny. And naomba Innocent tusomee kitabu cha Psalms 24 verse 3.
Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Soma na hiyo ingine.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Kwa kizungu ningeiweka vizuri. Who shall ascend on the mountain of God? He who has a clean heart and a pure mind. So also purity is needed in the path of Christianity. We should be pure. That is what I had.
Thank you so much. Anybody else? Went up.
Like, does purity, the purity that we are speaking about, is it related to outward outward purity? Like, can you be pure? Pure? Is purity counted from within or it is also outside? Like, naongelea pia juu ya mavazi, kuoga. Like, is kuna watu wanasema mimi niko pure moyo, mimi niko pure, mwacha kuangalia nje kile ambacho nafanya. Like, that is what I'm trying to ask. So what response can we give to such? Because kuna watu tunaambia kuja kanisani, anasema mimi naabudu tu Mungu ndani yangu, si lazima mnione kanisani. Hata ukimuuliza mambo na the way she or he dresses, anakuambia mimi my relationship with God is ni moyo, moyo yangu ni safi. So does purity also, should purity also speak from outside ama ni ndani tu? Asante.
Thank you. Naomba tujibu hilo swali tumalizie hapo. Nani anajibu hilo swali limeulizwa? Kuna mkono kule. That is John. John kuja. Na kuna mwingine?
Na wasalimu hamjambo. Kuna wakati nilikuwa town kuhubiri, nikapata na mzee mmoja, akaniuliza swali kwamba kama wewe Mkristo utawezaje kujua kwamba huyu akuna Yesu ndani yake? Ng'aki oramanye omonto oyo eye no Mokristo ari nari kanisa, lakini ng'aki oramomanye ng'a Yesu nari ime yaye. Naambianga watu kwamba mavazi ni mawili, kuna mavazi ya nje na kuna mavazi ya ndani. Egento keria egento kere ime yao, egento kere ogosoki korwa ime yao naki gekworokia isiko buna okorete ki buna ore. Togoteba ng'a isiko ng'a ime mbuya ore, alafu na isiko naro otebe ng'a ere kwerende ere next kwerende ere
Ndio.
mamincha rende. Igo muna toratwensi egento egetang'ani ase obogima botomenyete. Ko onye gogoteba ng'a ekiagera na omokristo ore, kaba omokristo oria ogokora, tari ogokwana. Biblia inasema kwamba sio kunena kwa kinywa tu, lakini unene mpaka kwa moyo wako.
Moyo wako. Hivyo purity begins from
Within.
within and then it comes without, according to John.
Naweza kujibu hivi. Vile ndugu yangu amesema, siku zote Biblia inasema kwamba Mkristo au Mungu mwenyewe anasema watu wake utawajua kwa matendo yao. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kizungu: Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light so shine before men that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. So hayo ndio mambo Yesu Kristo anasema hivi kwamba mtu anapowasha taa yake, huwezi kuiwasha taa uweke chini ya kiti, maana utakapoiweka chini ya kiti haitakaa kwa msaada kwako, maana kama ni nyumba, hiyo nyumba bado itakuwa na nini? Itakuwa na giza. Hivyo kama Mkristo ambaye amemfahamu Mungu, Mungu kuna jinsi anavyotaka watu wake waonekane. Ndiposa tuliona kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza hadi 6. Kuna mambo ambayo Mungu anasema wale wana wa Israeli wakiendelea katika mambo hayo, Mungu anasema hatakuwa kati yao na wala hataenenda pamoja nao. Na huo ndio ukweli hata katika maisha ya Ukristo. Wewe kama Mkristo, tabia zako, kuvaa kwako na kila kitu ambacho unakifanya kinafaa kuonyesha utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Na ndiposa hata nikimalizia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 inaongelelea kwamba mambo yote, kama ni fikra, chochote unatenda, Ndipo utukufu wa Mungu uonekane, ni lazima yawe ya kumpendeza nani? Mungu. Na kuvaa, tukiangalia historia ya mavazi na vitu vingine, wajua kuna nguo ingine ambayo unavaa kama mtu, na mtu wa kwanza tuseme kama ni minisketi hii watu wanavaa, mtu wa kwanza aliyeanza kuivaa alikuwa na sababu gani ya kuvaa hivyo? Kwa mfano kama vijana wale wanaosagi, ni sagi ama swagi sijui hiyo. Wajua among the reason mtu alianza hiyo ni kuonyesha kwamba that person is a gay. So the dressing you are putting on as a Christian, the dressing will preach more of who you are. And that's why there is a time there was a youth team that was saying, be the sermon, be the sermon. In whatever you do, in everything, how you dress, how you walk, and everything, be the sermon. Lastly, we have the disciple of Christ that when Jesus Christ was crucified, the people identified him because of his walking style, identified him because of his dressing, identified him because of his speech. So you won't say that watu watajua we ni mtu wa Mungu ukiwa umevaa shara pagala. Hapana, Mungu kuna njia anataka watu wake wajivae. Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Asante sana. Fatima, you have something? Ndio hivyo. So when we talk of purity, it begins from within and it must manifest itself without. But it must begin within. That's why we read that book of Romans chapter 12 verse 2, which said, by renewal of your mind. Na nilianzia kwa kuambia Yesu alilia, akalia mara mbili. Mara ya kwanza akamlilia nani? Lazaro. Mara ya pili akalilia nini? Yerusalemu. Na tukasema kama alililia Yerusalemu, na yeye mwenyewe akasema mtu ambaye atateka mji apoteze moyo wake, huyo ni mjinga. Kwa hivyo Mungu ana value moyo wetu hata kuliko mji wa Yerusalemu. Meaning it must begin from our heart, from our soul, from our mind, and then it will manifest itself outside. If there is one young person here whose prayer is to have a pure life, to have pure thoughts, to have pure soul, to have pure spirit, naomba uchukue hatua. Come forward. We will pray today that you begin your life again under the umbrella of purity. If there is one of that kind, just come forward. Tufanye ombi kwa pamoja katika siku hii. There is one of that kind. Saidie kuanza kuishi maisha ambayo wengine watasema, had it not been for so and so, there is something I could not have gained. Had it not been for so and so. Kama si fulani wa fulani, mtoto wangu labda angefanya ABCD. So if you want to be given as an example where you come from, kule kwenu, ebifunguo mbili kogachu ekerorororo nayo kwaiweke funguo kwagacha aseng'encho they know you have pure intentions kule kwenu. Kule kwenu unaachiwa watoto wadogo kwa sababu wanajua uko na pure intentions, hautawachuna, hautawafanyia maovu, utaachiwa hao. Hata wajirani wataletwa kwenu waachwe huko. At least you will set an example. Ile Biblia inasema kwamba don't let anyone despise you, look down upon you, but with your character, with your actions, with your everything, watu waseme yupo Mungu mbinguni, Mungu wa fulani wa fulani. Mungu awabariki sana wale ambao mmepiga hatua na kuja mbele. Wengine kwa umati, naomba msimame tunapofanya ombi. We want to pray.
Wonderful and gracious Lord who art in heaven, we come before you this time of the day. We praise your name because you are God. We thank you most sincerely because we are your children. These young people who have come here, Lord, have one intention, that you can purify their path, that you can purify their minds, that you can refresh every other thing that is associated with their lives. That, Lord, from here, they can also be counted as the blessed ones. That after here, they can also caught up with that favor. Lord, we know it's because of your favor that was upon Joshua. It was this favor that gave him leadership mandate. It was your favor that was upon Daniel that he was given that revelation. God, it was your favor that was upon Jesus that we are speaking about him now and again. It was your favor that was upon Joseph that he became a prime minister through jail. It was your favor that was upon your people that we are giving them today as examples. We pray that, Lord, the favors around purity may take part in the lives of these young people, that from here they will never remain the same, that from here they can also be given as examples, that from here even their family members can depend on their presence. We welcome God's presence to their lives, each and every one of them, so that at the end of the day, anyone who knows them can give a testimony that this have been with their God. We pray and believe in Jesus' name. Amen.